Mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa habari. Mimi ni Esero Mafuru. Tunaanzia huko mkoani Kilimanjaro ambapo serikali mkoani Kilimanjaro imekifunga kiwanda bubu cha kuzalisha pombe ya kienyeji aina ya Banana Wine kilichopo wilayani Moshi kutokana na kutokuwa na vibali halali vya uendeshaji biashara hiyo. Akitoa agizo la kufungwa kwa kiwanda hicho, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema mbali ya kutokuwa na vibali halali, pia ameliagiza jeshi la polisi kumsaka mmiliki wa kiwanda hicho Gibson Limo ili achukuliwe hatua za kisheria. Mwandishi wetu Soda Shimbo anaarifu zaidi.
Hapa ni katika kijiji cha Shira, wilaya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambapo mkazi mmoja Gibson Limo anamiliki kiwanda bubu cha kutengeneza pombe ya kienyeji aina ya Banana maarufu kwa jina la Mbundimbundi bila kuwa na vibali halali vya utengenezaji wa pombe hiyo. Katika ziara yake kiwandani hapa, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki ameagiza mamlaka zinazohusika kukifunga kiwanda hiki sambamba na jeshi la polisi kumsaka mmiliki wake.
Ni kwamba halmashauri haiwezi kutoa leseni ya biashara ya kufanya biashara ya aina hii bila ithibati ya wenzetu wa TFDA. Kwa hiyo njia ya mkato walioichukua wenzetu wa halmashauri ni makosa, na huyo ambaye alitoa kibali cha aina hiyo, leseni ya aina hiyo, mamlaka inayohusika lazima wamchukulie hatua stahili, kwa sababu kwa kutoa leseni hiyo maana yake wamemhalalisha huyu mtu aendelee kufanya biashara ambayo ina madhara kwa afya ya binadamu.
Mbali na kutokuwa na kibali, mazingira ya kiwanda pia hayaridhishi, hivyo kuhatarisha usalama wa afya za watumiaji wa kinywaji hicho.
Lakini tatizo jingine ambalo amelifanya ni kwamba katika zile stika anazoweka kwenye hizi chupa za kuokoteza, maanake hizi chupa zinaokotwa mitaani tu, hata usafishaji wake ni wa hovyo, hatumii utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa katika kusafisha chupa hizi kabla hazijatumika au hazijawekwa pombe. Anasafishia maji ambayo ni ya baridi, ambayo si safi. Kwa hiyo wananchi wameendelea kula uchafu kwa muda mrefu sana.
Mamlaka husika zikiwemo mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA pamoja na shirika la viwango nchini TBS zikazungumzia uwepo wa kiwanda hicho.
Hawajawa na nembo ya TBS au ambao wanatumia nembo ya TBS kinyume na taratibu. Hatua zinazochukuliwa kwao, wanapata penalty baada ya kufungua kiwanda kama ambavyo leo imefanyika, kiwanda kinafungwa, watafata taratibu zinazotakiwa. Baada ya hapo, tukiwa tumejiridhisha na bidhaa yake, ndipo atakapopewa nembo ya TBS.
Na kwa kawaida alitakiwa awe kiwanda kimesajiliwa na TFDA na pia bidhaa yenyewe product, kwa maana ya product iwe imesajiliwa na TFDA.
Baadhi ya wananchi wamesema pombe za kienyeji zimekuwa zikiathiri afya za vijana katika maeneo hayo.
Swala la kunywa pombe hizi za mbunimbuni limeleta athari kubwa kwa vijana, kwamba wameonekana kama wazee wameshindwa kufanya kazi, wameshindwa kujisafi wenyewe, na wakiamka asubuhi saa ingine wanatoka kujificha, wanazitafuta. Kwa hiyo limeleta athari ya maendeleo katika kijiji.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Naam, asante sana.